Moja ya jambo ambalo nimelifurahia sana siku ya jana ni Mwalimu Folz kuondoka kwenye timu yetu.
Ndio. Kocha Romain Folz.
Kocha wa minuno kuondoka kwenye timu yetu. Nimepambana na nimehakikisha lazima kocha yule aondoke. Na nilikwambia aliyetoka kuliko aloingia jana.
Pila minuno kwamba tunapambana. Baka anakuambia anahitaji saikolojia, wazee wa mpira.
Sababu ya Folz ile pale Mwenda jana hajui anacheza nini. Katoa Mwenda akamwambia Max njoo ucheze namba 2. Yaani kama vile mafullback wengine hamuna ndani ya ile timu.
Alikuwa na force matokeo.
Huwezi ukaforce matokeo ikiwa timu hujaitengeneza. Mbinu zako dhaifu.
Wachezaji kama kuna tetesi zinasemekana hawakumkubali.
Wapo wengi na mimi hiyo siri ninayo. Niliambiwa
Kocha mkali sana. Kocha ananuna.
brother, hata ndani ya familia uwe una pesa kiasi gani, uwe unaamka asubuhi unamwachia mke wako laki kwa siku, lakini kama huna furaha naye huwezi ukatoboa.
E bwana, kama kawaida yetu tupo na Dosa Mwananchi. Ni asubuhi nyingine kabisa tunakutana na Dosa baada ya jana kushuhudia mechi mbili ambayo moja ya shirikisho na nyingine ya kombe la mabingwa la Afrika pale wakipambania group stage. Matokeo kule kombe la shirikisho visiwani Zanzibar, Azam FC ameweza kuibuka na mabao 2-0, goli la Joseph Kitambara pamoja na Pascal Msindo dakika 45 ziliwatosha kumaliza gemu yao jana. Lakini kule nchini Malawi kulikuwa kidogo kuna tofauti baada ya kumuona mmoja kati ya giant hapa Tanzania Young African kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers kutokea pale nchini Malawi. Nipo na Dosa Mwananchi, tuone atazungumzaje mchezo huo, lakini kikubwa lingine zito, Yanga waliweza kutoa statement yao kwamba wameachana na kocha Romain Folz baada ya kuona mambo hayaeleweki. Tutakuja kumuona hapa Dosa ni namna gani ametathmini na kweli wapo sahihi kumfukuza kocha. Yeye mwenyewe alisema kwamba Yanga tunapambana. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini, atatuweka sawa hapa tuone mambo yatakuwa vipi. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Asubuhi tulivu.
Jumapili leo
Mbona kama una furaha sana ndugu yangu?
kubwa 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 sana.
Una furaha kubwa. Una furaha kwa namna gani? Yanga kupoteza mchezo au kocha kuondoka, ni kipi ambacho kinakufurahisha wewe?
Ili kocha aondoke ilikuwa lazima tufungwe.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaombea matokeo mabaya Yanga.
Wewe ndio umesema hivyo sasa.
Au si ndio maana
Mimi nilikuwa naomba jambo moja tu, kocha aondoke.
Kocha aondoke na limefanikiwa. Unasemaje sasa kuhusu namna timu jana ilivyocheza na mpaka kupelekea kocha kutimuliwa na Engineer Hersi muda wote walivyokuwa wanapiga kelele na yeye mwenyewe ukiwa mmoja wapo, unafikiri alikuwa anasubiri maamuzi gani zaidi?
Kwanza nimpongeze sana Engineer Hersi. Ni rais wa mfano. Ni mwenyekiti wa mfano, lakini ni mjumbe wa FIFA wa kuigwa. Hersi ametuchelewesha kwenye hili.
Amewachelewesha kuwapa furaha.
Ametuchelewesha kutupa furaha. Unajua Bipo, Yanga inaongozwa kwa uweledi mkubwa sana chini ya Engineer Hersi.
Ndio.
Yanga ina wanachama takriban 100,000 hivi sasa na mashabiki wa kutosha. Lakini kuna watu sio Yanga wanaipenda Yanga. Walikuwa wanaumia sana na mwenendo wa timu. Walikuwa hawalali kwa sababu ya hii timu. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya performance mbovu chini ya Mwalimu Folz. Bipo, mara kwa mara nazungumza na wewe na kwambia klabu yetu ina miaka 90.
Ndio.
Klabu yetu ina ubingwa mara 31. Klabu yetu imecheza fainali ya Kafu. Klabu yetu imecheza robo fainali ya Kafu.
Klabu hii haina nafasi tena ya kumwajiri mwalimu kuja kuitengeneza timu. Klabu hii haina nafasi ya kuja kumwajiri mwalimu alafu kumpa muda. No. Yaani leo Real Madrid kwa muda wake uliokuwa nao, kwa mafanikio aliyokuwa nayo, wamlete kocha waseme anatengeneza timu.
Ndio.
Carlo Ancelotti kwa mara ya kwanza baada ya kusajiliwa na Real Madrid, msaidizi wake akuwa ni Zinedine Zidane Yazidu Zizou. Ile timu ilikwenda kuchukua UEFA Champions League. Baada ya miaka kupita, Ancelotti kwa mara ya kwanza akaja akawakumbushia furaha wana Madrid. Msimu uliofuata Real Madrid kwa wachezaji waliokuwa nao, Madrid iliishia nusu finali ya UEFA Champions League chini ya mwalimu Florentino Perez, akamwambia Ancelotti ondoka kwenye timu yetu. Hii sio timu ya kutengenezwa. Hii timu ni back to back, tunahitaji ubingwa.
Haijalishi itakuwa vipi.
Haijalishi. Haya ndio maisha yetu ya Yanga.
Ndio.
Yaani unatuletea kocha au unatuambia anatengeneza timu.
Tumpe muda.
Yaani leo hata mwalimu wa Coastal Union hasimami hadharani akakwambia mimi natengeneza timu. Mgunda ule pale wana Mungu, kamuulize vipi kuhusu matokeo, atakwambia tumefungwa kwa sababu ya mchezo. Lakini hawezi akasimama kwambia mimi natengeneza timu. No. Ndipo moja ya jambo ambalo nimelifurahia sana siku ya jana ni Mwalimu Folz kuondoka kwenye timu yetu.
Ndio. Kocha Roman Folz.
Kocha wa Minuno kuondoka kwenye timu yetu. Nimepambana na nimehakikisha lazima kocha yule aondoke. Na nilikwambia
Pira minuno kwamba tunapambana Yanga kumbe. Kumbe mlikuwa mnapambana kumfukuza kocha.
brother, watu wachache inawezekana mimi wanifahamu. Lakini nilikuwepo pale muda mrefu.
Utabiri umeuona. Mungu kakuonyesha kwamba hapa tunaenda kupambana kweli.
Bipo Mungu anachukia sana watu wanafiki. Sana.
Watu walikwambia wewe sio mwanachama ukigusa kwenye kocha.
Na zilikwenda kauli kwamba yule kocha ni wa wanachama. Sasa waondoke nayo wanachama. Msikia bwege mmoja kutoka Makumbusho yule alipiga kelele sana. Odosa si nini si nini. Kocha yule wanachama, kocha kaondoka, ondoka naye wewe mwanachama. Si tuache mashabiki.
Kuna namna ya watu mashabiki wengine wa Yanga namna wanavyoiongelea timu wanaikosea, labda kuwaambia mapungufu wao wanaona kuitetea ndo silaha.
Ndio maana nikakwambia ndani ya Yanga mimi nilikuwepo. Mfano tu hiki kikundi cha influencer hiki nilikuwepo.
Ndio. Ndio.
Nilikuwepo utawala wa meneja wa habari alikuwa nani? Hassan Bumbuli. Akaja wape salamu.
Anton Nduguzi.
Alivyokuja huyu aliyetoka Simba mimi nikaremove. Nikaona haiwezekani.
Manara.
Alivyokuja huyu mimi ndo nikakaa pembeni kabisa.
Kijana mwenzako au unazungumzia yupi?
Nayajua maisha yao. Nazijua tabia zao. Wao ndio walikuwa pia ni sababu ya timu yetu kuanguka. Sababu unapopewa kitengo cha influencer, wewe una sauti. Una sauti ya kwenda kumwambia nani rais wa klabu, bwana hapa tulipofika panatosha. Lakini wao ndio wa kwanza, kocha anafaa, kocha anafaa, kesho anafaa. Jana baada ya kocha kufukuzwa, wakaamka usingizini wakijifanya wamefurahi eti kocha kuondoka. Waache unafiki. Waache unafiki.
Una.
Kama tunaamua kuijenga timu, tuijenge timu. Sasa hivi vyombo vya habari vimeenea.
Ndio.
Huwezi kumuongopea mtu kama timu inacheza vizuri au timu inacheza vibaya. Huwezi. Sasa hivi wanakuja wanakuambia yule kocha angetuua. Angetua, mbona kwa mnamsifia?
Kocha mmemlea mlea sana.
Maisha ya ule kocha Bipo mwisho wake ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Septemba.
Kabla ya kuingia mwezi wa Oktoba.
Yep. Mechi ya Mbeya City dhidi ya Yanga kule Mbarali Mbeya ilikuwa ndo maisha yake ya mwisho pale.
Wazee wa butubutu pila minuno wenyewe wanakwambia.
Hatuwezi tukacheza na Mbeya tukacheza kiwango kile. Kocha mechi mbili mfululizo hajashinda, hajafunga goli lolote. Alafu unasema kocha wewe.
Ile ndio Mbeya City bwana. Jana umeona ilivyokuja da.
Mbeya City kwa hawa kina KMC sio kwetu.
Watu wamejipanga sasa hivi.
Maisha ya yule kocha mwisho wake ulikuwa ni tarehe 30 mwezi Septemba. Hii mpaka leo tarehe 10 na ngapi? 18 jana, si ndio? Ilikuwa ni bonus tu kwake.
Da.
Na kuna wengine kwa wanamuonea haya yule kocha kumuondoa.
Hao ndio hivyo walikuwa mnamtafutia sababu.
No, sababu yake ilipatikana tangu siku ya kwanza tunacheza na Simba. Hatujawahi kucheza na Simba sisi kama Yanga kushambuliwa namna ile na Simba.
Kwa ile mechi kama mlibahatisha hivi.
Mimi naweza nikasema tulibahatisha. Ile ya Simba goli moja kumfunga, tulimbahatisha.
Da.
Lakini kubwa nimpongeze engineer na jopo lake kwa kuhakikisha ameamua kuwalinda, kwa kuhakikisha ameamua kusimama na wanachama wake na mashabiki wake wa Yanga, kocha kumuondoa.
Yaani ilikuwa furaha sana huko kwenye comment. Ameondoka, ameondoka.
Ameua viwango vya wachezaji wetu. Pacome sio yule tunomjua. Dumbia sio yule tunomjua. Diarra sio yule goli linafungwa analala chini.
No.
Mmoja goli linafungwa kaenda kajitupa kwenye nyavu huko. Shadrack Kiboka sio yule. Kampa majeruhi ya Mzize moja kwa moja mpaka leo. Ekuwa yule pale ni mchezaji wa kuja kucheza nini yule? Yaani bora aliyetoka kuliko aloingia jana.
Baka wanakuambia anahitaji saikolojia, wazee wa mpira.
Sababu ya Folz. Yule pale Mwenda jana. Hajui anacheza nini. Katoa Mwenda akamwambia Max njoo ucheze namba 2. Yaani kama vile mafullback wengine hamuna ndani ya ile timu.
Alikuwa na force matokeo.
Huwezi ukaforce matokeo ikiwa timu hujaitengeneza. Mbinu zako dhaifu.
Wachezaji kama kuna tetesi zinasemekana hawakumkubali.
Wapo wengi na mimi hiyo siri ninayo. Niliambiwa
Kocha mkali sana. Kocha ananuna.
brother, hata ndani ya familia uwe una pesa kiasi gani, uwe unaamka asubuhi unamwachia mke wako laki kwa siku, lakini kama huna furaha naye huwezi ukatoboa. Lazima utabasamu.
Utoe kitu na roho inapenda. No.
Lazima umuonyeshe mke wako kwamba mimi nina furaha na wewe. Sio kocha muda wote kanuna. Ishara ambayo niliiona kwamba huyu kocha anafukuzwa baada ya mechi wanakapandishwa kwenye basi.
Bana mechi kambi atembee na mainfluencer.
Tembea na mainfluencer kina Kevo, kina Sekeli, wala unaosifia sifia, tembea nao.
Hatari sana.
Bipo mimi nimefurahi sana kocha yule kuondoka. Sana. Wala siwezi nikaficha hisia zangu kwa yule kocha.
Ndio.
Sasa waambie watani tunarudi.
Mnarudi. Kocha Ehe.
Mwambie watani. Mtani wangu mmoja Mama Doris mwambie.
Mnarudi.
Yule bwana Kenny kule mwambie.
Mnarudi.
Yule kule mwambie kwamba utawala wa Yanga unarudi.
Bwana Ramsi. Watu walikuwa wanakuambia hii inayofuata hii kama msahau hivi.
Hii ilikuwa lazima waseme kwa sababu ya Folz. Angalia mechi ijayo. Yule bwege tukimkosa chuma tatu pale Benjamin Mkapa. Trust mimi. Tukimkosa yule pale guma tatu.
Nafungwa na Silver Striker.
Chizivunga. Chizivunga anasema baada ya interview yake anasema tutakuja kuwafunga Yanga huko kwa Benjamin Mkapa. Anaamini kwamba Folz ataendelea kuwepo. Sasa tumemwambia Chizivunga, Folz kaondoka, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 25.
Na utakuwepo hivi.
Ah, babu.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara kwanza mimi kwa uwanjani kwa mara kwanza wewe unaumwa nini wewe?
Kwenye mashindano ya kimataifa ya Yanga.
Mara nyingi nimeshakuwepo.
Hivyo eh?
Mingi nimeshakuwepo. Ila tamaduni zangu mimi sipendelei kufanya interview baada ya mechi.
Sifahamu ndio maana. Ndio maana hatujui kama ulikuwepo.
Ndio maana mjui kama nilikuwepo ama sitokuwepo.
Unaona?
Na pia niwaambie fursa hii kwa Bipo kuwaita mashabiki.
Ndio.
Sio kuwafunga tu wale Silver. Tutakwenda kuwadhalilisha tarehe 25.
Mnaenda?
Kuwadhalilisha.
Mpira wa jana hujakuvutia kabisa.
Hata kidogo. Nimejipigisha simu tena.
Hatari sana.
Lakini tunakwenda kucheza mchezo wa marudiano. Lengo letu ni kuvuka hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini lengo letu la pili ni kulipa kisasi dhidi ya Silver. Lengo letu la tatu ni kumdhalilisha, kumwambia kile ulichokifanyia kule Malawi hatujakipenda.
No. Nimeona wachezaji wengi wakilalamikiwa ikiwemo kama kiwango cha kushuka na ukabaji sio mzuri wa Ibrahim Bacca. Sasa hivi anastahili kubaki nje kutuliza morali na kurudi katika hali yake ilivyokuwa ya kawaida kama tunavyomfahamu Ibrahim Bacca.
Tatizo ni Folz.
Alikuwa ni Folz. Okay.
Tatizo ni nani? Ni Folz. Lakini ameondoka, tarajia makubwa ndani ya Yanga.
Okay. Kwa hiyo kikwazo kilikuwa ni Romain Folz.
Ni mwalimu. Hivi mwalimu umeletewa Balakonte umchezeshi. Umeletewa Ikua umchezeshi. Umeletewa yule na Nikouma humchezeshi. Dumbia mpapatu mpapatu.
Leo anze kesho asianze.
Sio unaona vizuri? Unalazimisha. Yaani jana kuna kipindi unaona kabisa katikati ya uwanja timu imekatika yote.
Andambwile si upo pale mwana.
Andambwile kachukuliwa kwa Andambwile na Dumbi wamechukuliwa katikati ya uwanja. Jamaa akapunguza wa kwanza, akapunguza wa pili, kaja akapiga penetration pass. Kaja kipa karambwa, watu wakaweka pesa pembeni kamba. Sio kufungwa vile.
Mmefungwa goli la kudhalilishwa au
Mwenye nafasi ya kutufunga vile alikuwa ni Al Ahly peke yake.
no.
Lakini tangu injinia ambatana na GSM, Al Ahly yenyewe akija pale ana struggle. Tuambia nini wewe? Ni wapongeze wanachama wote, mashabiki wote walioshindikiza kocha aondoke. Kocha ameondoka, turudi kwenye hali yetu. Tunakuwa tunagombania, limefanyaje? Limekwisha.
Kwa hiyo sasa hivi kuna nafasi mbili ambazo zinaongelewa sana. Yule kocha wa Madagascar, lakini Nabi pia anawezekana akawa mmoja kati anaweza akarudi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unasemaje kwa makocha wawili? Aje yule yule au tumpate mwingine tupate mbinu mpya?
Umemtaja Nabi. Historia ya Nabi inajulikana. Ubora wa Nabi unajulikana. Mafanikio ya Nabi yanajulikana. Hahitaji tena kupiga kelele. Lakini kocha Madagascar unamjua ubora wake, mafanikio yake dhidi ya Madagascar, hahitaji kuzungumza.
Ndio.
Lakini sio Folz.
Ndio.
Folz niliwahi kukwambia mapema pale hakuna kocha. Sasa tunaleta kocha wa viwango, kocha ambaye atakwenda kutupa mafanikio sisi kama wana Yanga. Nabi sawa,
Ndio.
yule kocha Madagascar sawa. Tunakwenda kuitafuta Yanga ambayo tulikuwa tunaiota miaka nenda miaka rudi.
Baada ya jana kujipigisha simu, mmechoka kujipigisha simu.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio.
Unaangalia Yanga kana kwamba unaiangalia Namungo, kana kwamba unaangalia nani Ndanda, kana kwamba unaiangalia Shanti. Bilioni 100. Hatuwezi kucheza mpira mbovu kiasi kile. Bilioni 100 tuweze tunaenda kufungwa na Silver kule. Bilioni 100 tulikuwa tufungwe na Al Ahly. Tufungwe na Piramidi. Tufungwe na klabu kingine kikubwa, lakini sio hawa. Raz narudi. Niwaambie wanachama, niwaambie mashabiki, tujitokeze kwa wingi tarehe 25. Tunakwenda kutengeneza historia nyingine ya kucheza group stage ya CAF Champions League.
Ndio umemaliza.
Lakini Dosa anakuambia kwamba mapema sana.